Tuzungumzie, turudi sasa kwenye maisha halisi ya Agness. Kumekuwa na CV ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ikidaiwa kwamba ndo CV yako halisi.
Ndio. Ndio.
Naomba kwa ufupi tu ukazungumzia maisha ya Agness.
Ndio.
Watu ambao hawamfahamu Agness, Agness ni nani, katoka wapi mpaka alipofikia hapa sasa?
Okay.
Jiachie.
Of course mimi Agness ni mzaliwa mkoa wa Mara. Agness ni mdada niliyetoka kwenye familia ya siwezi kusema kwamba ya kimaskini. Siwezi kujiita familia ya kimaskini kwa sababu kwanza I'm born again. Kwa hiyo siwezi kujiita familia ya kimaskini kwa sababu mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempa akili, uwezo wa kujitambua na kutambua, sio maskini. Kwa hiyo nasema kwamba mimi ni kati ya madada ambao nimetoka kwenye familia ya hali ya kawaida ambao Watanzania wengi wanaishi familia kama hizo. Lakini mimi Agness ndio baba, ndio mama wa familia kutokana na hali halisi ya mazingira au maisha ya nyumbani kwetu. My dad has passed away. Yupo mama yangu, tumboni kwetu tuko 7. Lakini kwa bahati nzuri, niseme kwa bahati mbaya, ndio kama nilivyokuambia kwamba nimetoka kwenye familia ambayo ni ya hali ya kawaida, yani hali ya chini. Katika mazingira hayo sasa, mimi kama mimi baada ya kufika darasa la 7 sikuweza kuendelea kwa sababu mamangu hakuweza kuafford kunisomesha. Umeona? Kwa hiyo mamangu kama mamangu mimi alikuwa muuza mchicha. Na katika hiyo hali alikuwa pia anafanya biashara ya dagaa ambayo hiyo na mimi nilikuja nikairithi nikaendelea. Umeona? Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa naendeleza zile shughuli ndogo ndogo ambazo alikuwa akizifanya mama yangu, kutokana na kwamba mama yangu sasa ni mbovu wa miguu. Lakini pia wale ndugu zangu wangetokaje kimaisha? Walikuwa nao wakifikia hapo hapo, inamaanisha kwamba akifikia darasa la 7 imekwisha. Walibahatika dada yangu na mdogo wangu anayenifuatia, umeona? Hao walibahatika kufika form 4 kwa sababu walikuwa kama unavyojua kwamba unapokuwa unafaulu mwenyewe katika serikalini, inamaanisha kwamba unaenda kusoma ni elimu ambayo iko na ya hali ya kawaida ambayo huwezi kuamini. Pamoja na kuwa nilikuwa darasa la 7, ndio maana nasema na washangaa wanaoshangaa CV yangu. Kabla mimi mwenyewe nikiwa sijaanza kujisomesha masomo ya QT, nimeweza kumsomesha dada yangu na sasa ni mwalimu. Kwa kuuza nini? Nilikuwa nachoma mahindi barabarani nikiwa Musoma. Mimi nilikuwa nachoma mandazi. Mimi huyo mmoja, kwa hiyo sijui watashangaje, wanasema anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mimi huyo nilikuwa nafanya biashara ya mchicha na kutembeza kichwani. Mimi huyo nilikuwa nafanya biashara ya dagaa. Nilikuwa nabeba dagaa kichwani kwenye mabeseni. Lakini kafikia hatua nikaanza kuchukua gunia moja, gunia mbili. Hatimaye mimi huyu huyu mmoja nilikuwa naendelea kuisomesha ile familia yangu, na mimi nawaza nitatokaje baadaye kimaisha. Hapo sasa ndio inapokuja pale wanaposhangaa. Nilipopata nani, wakati ule wanatangaza, nafikiri unakumbuka serikali ya CCM kiukweli imesaidia sana watu, imetutoa mbali sana. Walitangaza elimu ya watu wazima na mimi nikaanza kufuatilia. Umeona eh? Nilipofuatilia nikawa naenda, lakini kabla sijasoma hiyo elimu nilikuwa na kwenda kwenye hivi vyuo na vyeti vingi vidogo vidogo vya English course vingi vingi, hata sikuiweka huko kwenye CV. Huwezi kuamini, na vyeti hadi vya French course.
Sasa.
Mimi huyu kama Agness.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema na washangaa, nilitegemea maisha yangu yangewa impress kwamba wanatakiwa washangae kwamba huyu huyu aliyekuwa anafanya shughuli zake ndogo ndogo amefikaje fikaje hapa? Na ili kusudi kuwatia Watanzania wengine moyo ambao wa maisha ya hali ya chini kama mimi nilikotoka, lakini sasa hivi nimefikia. Unajua nimetoka nini? Nimetoka zero to hero. Kwa hiyo nilitakiwa nipongezwe kwa hilo. Mengine yale yanayotakiwa kupondwa yapondwe, lakini kwa hili swala la elimu nilikuwa natakiwa nifagiliwe, kwa sababu mimi najiona mimi ni hero kutokana na hali halisi ya maisha niliyokuwa naishi na nilivyokuwa naendelea kujisomesha. Kwa hiyo wasishangae, ukweli ni kwamba elimu yangu nimeungaunga, wala sibishi. Nimeungaunga kwa maana ya kwamba na kuna vyeti vingine hata sijaviweka kwenye CV yangu kakaangu.
Maana nimesoma soma vi certificate vya kutosha.
Kwa ile iliyopo kule ni
Mimi nilichokuwa nakitaka, yani nataka nifikie malengo yangu. Na Mwenyezi Mungu akipenda, nawaomba wao wa Tanzania, nawaomba kabisa, na hata nitakaoenda kuwaomba udhamini, na nimeshaomba udhamini sehemu nyingi tofauti tofauti, kwamba sasa niendelee na degree na ikiwezekana Mungu siku akipenda niwe na PhD. Hayo ndio malengo yangu na nitafika. Na katika mazingira haya nataka kuambia Watanzania na haswa wale vijana wenzangu, msikate tamaa. Unaweza kusoma, asikukatishe mtu tamaa, usione aibu wala usijionee aibu, kuwa wazi. Masomo ya QT ambayo ni kwa upande mwingine ambayo yalianzishwa na serikali ya CCM ambayo inaitwa elimu ya watu wazima, ni masomo ambayo yanaweza kukukomboa. Hata ukisoma miaka 10 soma ile form 1 form 2, ukifeli unarudia, ukifeli unarudia, ukifika hata form 4 tena ukifeli unarudia. Kwa mfano kama haupendezewi hata na CV zako, hata kama ni mbunge unakwenda kusafisha cheti form 4, unakaa darasani unafanya private candidate, unafanya mtihani. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa swala la elimu sioni aibu kabisa, isipokuwa CV nilizopeleka bungeni ni CV zangu za kweli kabisa ambazo hazina kona kona wala chenga chenga. Vile vyeti vyao vya shule sijui ya nini, sijui nyamiswaki nyamikorogeti ile, mimi kwa kweli sijui vile vyeti vyao vya form 4, kiukweli ni kwamba mimi sivijui, lakini CV zangu za bungeni ambazo ziko vizuri na vyeti vyangu hata my president akivihitaji nitavipeleka, na isitoshe sio tu nitavipeleka, na imani kabisa serikali nzima itakuwa inavijua, kwa sababu nafikiri unajua kabisa serikali hii ina misingi, serikali hii ina maadili, lakini serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli inaelewa mambo mengi sana, umeona? Na ndio maana na imani kabisa kitu kilichowachanganya ni kuona kwamba inawezekanaje kijana kama mimi kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi naweza kusimama imara namna hii, na tutasimama imara, tutasema zaidi. Mimi kama Agness nataka niwe mfano wa kuigwa, nataka niwe kati ya vijana ambao wanaweza kusimamia wananchi wao na wakabadilisha baadhi ya mambo, japo sina uwezo wa kubadilisha kila kitu, lakini nikabadilisha baadhi ya mambo au nikabadilisha baadhi ya watu wenye mawazo ya kwamba huyu maskini tukimchagua atatusaidia nini? Kwa hiyo ndugu zangu, hata wale mlioko mtaani niwaombe kabisa, wale ambao mko chini msikate tamaa wala msikatishwe tamaa na watu kama hao wanaofikiria watanikatisha tamaa. Mimi hamnikatishi tamaa.
Okay, kwa wastani unapokea simu ngapi ama kupokea SMS ngapi tofauti na awali?
Kiukweli napigiwa simu nyingi mpaka imefikia inabidi tu wanisikie kwa kweli. Kuanzia jana nimeanza kuzima simu mpaka masikio yanauma, nahisi kama sikio linataka kuchubuka.
Yeah.
Maana sasa nafaa upigiwe tu simu ambazo ni simu nzuri. Kuna watu wengine wanapiga simu ambazo pia zinakuwa hazifai sana. Kwa mfano kuna watu pia walipiga simu za kunitisha, bahati nzuri nimewapelekea hapo bungeni, nilipeleka kwenye ofisi za bunge baadhi ya simu. Kuna watu wanipigia simu kuniambia kwamba wewe tumekukomesha hivi sasa na bado tutakukomesha tena, we ngoja tutakusubiri nje tukupige. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida wasinitishe na wala sitishiki.
Okay, na baada ya hapo ni nafasi zipi umezipata au faida ipi umeipata mpaka sasa? Tunaweza kusema yeah.
Oh, wow. Nafasi yani kwa kweli nimebadilisha kwa kweli mambo mengi sana. Nimebadilisha mwelekeo mzima wa maisha, lakini pia kuna mambo mengi kiukweli nimebadilisha, lakini kama wiki juzi tu, siku sio nyingi sana, pia nimeweza kuchaguliwa kuwa mneki wa wabunge, kuwakilisha wabunge wa CCM. Kwa hiyo kwa kweli ni mambo kwa kweli ambayo pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nazidi sana kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Sababu mimi nafikiri I'm a genius. Kwa sababu ni ambaye Mungu amenijalia kuwa hivyo. Kwa sababu ni ngumu sana kiukweli kwa mwanamke kama mimi, na hasa mdada kama mimi. Kwa sababu wengi wanategemea kwamba labda ningetaka maisha fulani ya ulaini kupitia jinsi nilivyo mwanamke wangu, jinsi nilivyo. Simaniona mimi mashallah Mwenyezi Mungu kanijalia mamangu kunizaa vizuri.
Kwa hiyo wanawake wengi wangetegemea tu kama hilo wanavyosema, mimi wanaume wananisomea, mimi hapana.
Okay, ni vitu gani ambavyo vimetokea katika hiki kipindi na hujavipenda kabisa?
Kwa kweli vitu ambavyo sijavipenda ni
Au usumbufu ambao unaupata kwa kipindi hiki?
vitu ambavyo sijavipenda, si vitu ambavyo sijavipenda ni wale ambao wamechukua simu yangu ndani ya nini yale nini zile kwenye CV zangu, ehe, wananisumbua sana kwa kweli na simu.
Yeah.
Wanatakiwa wajue kwamba mimi ni mwanamke ambaye sio wa hivyo. Kwa naomba nisisumbuliwe kwa kweli kwa hali hiyo. Narudia tena, born again. Sihitaji kuona vitu ambavyo sio vizuri sana kwenye simu yangu. Nisingependa, na kwa kweli ikizidi sana sita sita kukushtaki. Kama utaandika au utanitumia zile picha za ajabu ajabu kama ambazo nimeshazionaona kwenye simu yangu, sita sita kukushtaki. Usisahau kwamba I'm a reader. Kwa hiyo unapoongea na mimi huwa unaangalia, unachagua na maneno ya kuongea na mimi. Kwa hiyo sio kwamba unapoona tu mtu kaandikwa kwenye gazeti sasa unafikiri tu unaweza ukamshusha unavyotaka wewe. No.
Okay, tuzungumzie bunge la sasa. Nini mtizamo wako?
Kwa kweli bunge
Na nini unaona kiongezwe au kipunguzwe?
Kwa kweli bunge la sasa naona ni bunge ambalo liko vizuri sana. Kama mnavyoona mambo kwa kweli pale yanaenda sawa. Kipindi cha nyuma ilikuwa tu kwamba wakikaa tu sasa watu ndio kama hivi umeona za shida zinazotokea kwenye magazeti. Ilikuwa ikikaa tu watu sasa kule ndani ni kwamba tu opposition, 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 opposition. Sasa hivi hakuna opposition, hakuna CCM. Sasa hivi bunge zima liko sawa kabisa. Wameingia watu wenye akili, wenye kujielewa, wenye elimu zao, na zaidi ya yote wameingia watu wanaovielewa vitu kwa undani zaidi. Lakini kama unavyoona Mheshimiwa Magufuli mambo anayofanya kiukweli ni makubwa sana. Kwa hiyo hata hao wanao criticize kwamba amefanya nini, serikali ya Magufuli inafanya nini, mimi nafikiri mwaka 2020 wasitegemee kulamba kitu. Imekula kwao. Maana hapo wasitegemee hiyo speed hiyo, wanajua sio namba moja hiyo. Hiyo nafikiri ni namba 100 hiyo. Sasa anashuka akija kwenye moja imekula kwao.
Nice. Basi neno lolote lile kwa Watanzania ungependa kuwaambia kuhusiana na wewe na vyote vinavyoendelea kwa sasa kuhusiana na Agness.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nawapenda sana. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania niwaombe sana. Naomba kupitia CV yangu, kupitia nilivyosoma mimi kwa kuungaunga, niwaombe hata watoto wenu mtaani, hata ndugu zenu, mwatie moyo kusudi na wao wasome wawe viongozi wakubwa kama mimi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida na wawe pia na sio tu lazima kuwa kiongozi, wawe tu na upeo zaidi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, msinichukulie vibaya. Msinichukulie vibaya, lakini pia msitukatishe moyo wa bunge. Mbunge anatakiwa atoe mawazo yake. Na hata wewe mwananchi kama hivyo, si unaona nao umetoa mawazo yako. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida yale mawazo aidha, lakini pia tusiweke unani uvyama sana. Nafikiri shida hapa imekuja kwenye uvyama. Tusiweke uvyama sana. Hebu tuangalie kwa ujumla kwamba sasa vijana wetu tumepata vijana mashupavu ambao wanaweza kusema na kuongea, na vijana wanaweza kutetea wananchi wao pia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane kwa pamoja, tushikane mkono, lakini mnisapoti sana ili swala nililolisemea hili la kusema sisi wabunge turudi majimboni kwetu. Mimi nafikiri itakuwa nzuri sana. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania. Asanteni.